Ushahidi wa ndani na kuongoza katika mapenzi ya jumla. Iko hivi. Iko hivi. Kuna mapenzi ya Mungu ya jumla na kuna mapenzi ya Mungu mahususi au maalum. Niwaambia kuna mahali tunaenda. Hivi vitu vinatakana by the way watu wafundishwe. Sikia, kuna mapenzi ya Mungu ya jumla na pia sasa nimesema iko hivi. Kuna mapenzi ya Mungu ya jumla na kuna mapenzi ya Mungu mahususi au maalum. Yaani yenye nakuja kwa mtu individual. Kuna wakati unahitaji mapenzi ya Mungu mahususi au maalum kwa ajili ya kufanya kitu ambacho unataka kufanya. Na kuna mapenzi ya Mungu ya jumla kwa kila mwamini aliyoko. Yaani ikitoa imetoa kwa kila mtu. Tutaona tu mbele. Kuna mapenzi ya Mungu ya jumla na kuna mapenzi ya Mungu mahususi au maalum. Yanahitaji unafanya nini? So kwanza mtu anahitaji mapenzi ya Mungu ya jumla. Kwanza ni mapenzi ya Mungu ya jumla. Sasa sikia, nakwambia kuna mahali pazuri tunaelekea. Kitu cha kwanza, kila mtu kanisani anahitaji kila mwamini anahitaji mapenzi ya Mungu ya nini? Ya jumla. Sasa mtego mkubwa. Mtego mkubwa. Mtego mkubwa kwa waamini wengi, wanahitaji mapenzi ya Mungu yaliyo mahususi kabla ya mapenzi ya Mungu ya jumla. Huo ndio mtego ulioko kwenye waamini wengi. Mtego mkubwa ni kwamba waamini wengi wanahitaji mapenzi ya Mungu mahususi au maalum kabla ya mapenzi ya Mungu ya jumla. Yaani unaruka kwa mapenzi ya Mungu ya jumla, wewe unataka mapenzi ya Mungu maalum au mahususi. Sasa sikia, nawaambia kuna mahali tunaenda. Mapenzi ya Mungu ya jumla yanatoa mapenzi ya Mungu yaliyo mahususi. Yaani unapochukua mapenzi ya Mungu ya jumla, mapenzi ya Mungu ya jumla yatatoa mapenzi ya Mungu yaliyo mahususi. So kwanza lazima uanze na mapenzi ya Mungu ya jumla ndio ipate kutoa mapenzi ya Mungu yaliyo mahususi kwako. So mapenzi ya Mungu ya jumla itakuonyesha namna ulivyokuwa unatii kanisani. Mungu si mjinga aone mtu kanisani hana bidii kwa mambo ya Mungu, hatii maongozi ya jumla kanisani kwa kila muamini, alafu Mungu anatokea tu huko anakwambia kwamba sasa nataka utoke uende uanze huduma. Haleluya. Haitawezekana. Wewe kwanza hata mapenzi ya jumla huwezi ukayatii. Mapenzi mahususi utachukua aje? Haleluya. Mungu ako in order, anafanya vitu in order. Huwezi kukuwa na mapenzi ya Mungu yaliyo mahususi kama una neno la Mungu. Narudia. Huwezi kukua na mapenzi ya Mungu yaliyo mahususi kama hauna neno la Mungu. Tumesema neno la Mungu ni mapenzi ya Mungu ya jumla. Haleluya. So kama una, yani huwezi kuwa ndani yako una neno la Mungu, hujafundishika vilivyo, alafu wewe utokee tu utuambie Mungu amekwambia ufanye hivi. Haleluya. Haiwezekani. Huwezi ukawa na mapenzi ya Mungu mahususi wakati hauna neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu ni mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla. Nimesema hivyo. Neno la Mungu ni mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla. Neno la Mungu ndio mapenzi ya Mungu ya jumla. Jumla anazungumzia kwa kila muamini. Wewe unaona tukiwa hapa, neno la Mungu linasema kwetu sisi zote. Linasema sisi kwetu zote. Neno la Mungu ni mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla.
So ukijua mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla, unahakiki mapenzi ya Mungu yaliyo mahususi. Ukijua mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla, yani ukijua tu mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla, utahakiki. Kuhakiki manake kuwa na uhakika, kuwa na ule uhakika, no doubting. Haleluya. Nataka uone mnielewe vizuri. Nimesema ukijua mapenzi ya Mungu ya nini? Ya jumla, utahakiki mapenzi ya Mungu mahususi kwa ajili ya maisha yako. Kwa ajili ya maisha yako. Yaani ukishajua tu mapenzi ya Mungu ya jumla, wakati mapenzi ya Mungu mahususi yakija, utakuwa na uhakika. Haleluya. Utatoubt, utakuwa na shaka ati si kama ni Mungu anasema ama si Mungu. Haleluya. Wakati mapenzi ya Mungu mahususi yakija, utakuwa na uhakika. Haleluya. Unasema hapa najua ni Mungu na sina shaka. Haleluya. So ukiwa mwanafunzi wa neno la Mungu, ukiwa mwanafunzi wa neno la Mungu, unapata uhakika wa mapenzi ya Mungu yaliyo mahususi. Ukiwa mwanafunzi wa neno la Mungu, unapata uhakika wa mapenzi ya Mungu yaliyo mahususi. Ukiwa mwanafunzi wa neno la Mungu, utapata uhakika wa mapenzi ya Mungu yaliyo mahususi. Ukiwa mwanafunzi wa neno la Mungu utafanya nini? Utapata uhakika wa mapenzi ya Mungu yaliyo nini? Mahususi. Sasa sikia. Kama umejawa mapenzi yaliyo ya jumla, kama kwanza tu umejawa, maana hicho ndio cha kwanza. Kama umejawa na mapenzi yaliyo ya mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla, kuna mambo hautafanya. Kama umejawa na mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla, kuna mambo hautafanya. Kuna mambo hautafanya. Narudia. Kuna mahali tunaenda. Nasema hivi. Kama umejawa na mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla, kuna mambo hautafanya nini? Mfano, Mungu hata kuongoza umchukie jirani yako. Unajua hivyo? Mungu hata kuongoza ufanye nini? Ona, chenye nasema ni hiki. Ona, mtu mapenzi ya Mungu ya jumla, neno la Mungu linasema tuchukie jirani. Ninakataa. So hilo ni neno la Mungu kwa jumla. Sasa mahususi ni wakati sasa Mungu anakuja mahususi, analeta maongozi, mapenzi yake kwako jumla. Haleluya. Anakuambia ndugu Joshua, jirani yako amekuwa akikutembelea. Fanya nini? Mchukie, mtenge. Itawezekana? So haiwezekani. Mungu hawezi akakwambia umchukie nani? Maana nini? Mapenzi ya Mungu ya jumla ni kwamba mpende nani? Na hiyo ni ya kwa kila mtu. So hakuna mtu kanisani anafaa atokee aseme yeye, watu wa Mungu nina ujumbe hapa. Mimi Bwana ameniambia kwamba pastor, kuna majirani wamekusumbuka hawakutakii, na Bwana akaniambia kwamba wachukie sana. Kaa mbali na wao, watenge.
Hiyo ni another gospel.
Hiyo ni another gospel. Hallelujah. So kama ninajua mapenzi ya Mungu ya jumla, rudi haraka nasema no, neno linasemaje? Mpende jirani yako. Hallelujah. Muombee anayekufanyia nini? Alafu utaniambiaje? Unajua kuna mtu anaweza kuletea ujumbe akwambia Bwana, ama mtu mwenyewe kaota ndoto akamwambia Bwana ameniambia niwatenge watu fulani, niwachukie. Ndio sababu sitasema ni nani, lakini nataka kuone chenye nasema. Kuna mtu mahali alitoka mahali, so akaenda mahali akaanza huduma, so akawa narudi kule, hata wanafanya ibada kule, hata wanaenda washirika wote wanafanya ibada nyumbani mahali fulani. Sasa jiulize kwanza, walifikia wapi ndio waanze kwenda? Number 1. Ndio walitoka Kwa njia ambayo si nzuri vile. Lakini imefika mahali, ilifika wapi ndio waanze kuenda? Sasa tena wakafika mahali wakasema ati Mungu amesema tusishirikiane na nyinyi. Sasa anza kujiuliza maswali. Huyu mtu which is which?
Alikuwa wapi wakishirikiana na wao?
Eh?
Huyo mtu alikuwa wapi wakienda kushirikiana na wao?
So kama Mungu anayekuambia usiende kushirikiana na wao, ameanzia wapi? Maana kwenye anakukataza hakuna nini? Ubaya. Haleluya. Unajua wakati wote kanisa, hatupimi kanisa kwa matendo. Haleluya.
Haleluya.
Tunapima kanisa kwa wanachofundisha, si ndio? Sasa tukija kwa matendo, maana nina uhakika kila hili kanisa linafundisha, kanisa fulani hilo linafundisha, na kwenye niliambiwa lisiende wanafundisha kitu kimo.
Umeona?
So number one, kama Mungu aliwakataza si kwa habari ya mafundisho, si ndio? Maana mafundisho yanaoana. Sasa kuna uwezekano kuna namna mwenendo fulani mumeona, umeangalia mwingine, wewe mwenyewe ukaona kumchukia tu, ukaona tu kumkataa. Alafu kwa sababu umejaa taarifa hizo kwenye nia yako, zikakutokea kwenye mawazo yako. Haleluya. Ndotoni ya usiku.
Niliona wanafanya dhambi yenye nyinyi hamfanyi.
Yeah. Naamka hapo nasema Bwana amesema. Haleluya.
Haleluya.
So kwanza ni mapenzi ya nini? So mapenzi ya Mungu ya jumla ukiyapata, hakuna vile kuna vitu hautafanya.
Najua.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna vitu hautafanya. Ati Mungu anakuongoza umchukie jirani au ndugu yako. Real. Mungu anakuambia kabisa mchukie ndugu yako. Ukimchukia ndio, waje tuseme hajaamini Injili. Kama unamchukia, nani atamhubiria?
Hakuna.
Wewe umekaliwa na pendo la nani?
Na Mungu.
Pendo la Mungu linafanya nini? Linachukia.
Hapana.
So Mungu aliyekutokea umchukie ndugu yako ni yupi? Ana neno la Mungu linasemaje? So ona, hili fundisho litakusaidia. Kuna vitu mtu akija kwako kukuambia Mungu alimuongoza, usingojee aende. Mwambie huyo si Mungu. Kama unajua neno, rudi kwa neno, mwambie si neno. Neno la Mungu linasemaje? Na wewe umetoa wapi vitu hewani? Ati niliota ndoto, mwambie ndoto yako na neno la Mungu ni vitu viwili. So mimi nikakusii ndoto yako uchukue dustbin uiweke wapi? Ndani. Rudi kwenye neno lililofanya nini? Haleluya.
Maana mtu anakuambia uchukie ndugu yako, na kuna hata mahali Yesu mwenyewe anasema unataka na kutoa sadaka umekorofishana na ndugu yako. Rudi kwanza msuluhishe.
Mrekebisha na yeye.
Alafu unakuja kuniambia nimchukie aje.
Ati.
Naambiwa kwanza mimi nashauriwa kwamba nikae na yeye katika mapatano, tukiwa katika ushirikiano. So neno la Mungu alielekezi kitu kama hicho.
So mapenzi ya Mungu yaliyo jumla hayatakuonyesha kufanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Sikia. Sikia. Mambo mengi unayohitaji kufanya katika maisha yako yanachengwa katika neno la Mungu ama yako kwenye neno la Mungu. Mambo mengi unayohitaji kufanya katika maisha yako yanachengwa katika neno la Mungu. Mambo mengi unayohitaji kufanya katika maisha yako, kila hatua unayohitaji kuchukua, number one ni katika neno la Mungu. So neno la Mungu ni mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla kwa kila mwamini. Haleluya. Mambo mengi unayohitaji kufanya katika maisha yako yanachengwa katika neno la Mungu. Wengi wanajikuta wanafanya yasiyo mapenzi ya Mungu. Wengi wanajikuta wanafanya yasiyo mapenzi ya Mungu. Ndio sababu nimesema wengi wanajikuta wanafanya yasiyo mapenzi ya Mungu. So utasikia mtu anasema Mungu ameniongoza kufanya hili. Haleluya. Yes, Mungu ameniongoza kufanya hili. Mungu ameniongoza kufanya hili. Hata watu wengine namna ambao wamepanga michengo za kanisa ndani, utakwambia Bwana ndiye alituongoza hapa pakae hivi, hapa tunaweka pasia, hapa tu ni mahali pa mhubiri peke yake, kuhani wa hili kanisa. Sasa kuna anarudia kwa sauti. Narudia kwa utasikia mtu anasema Mungu ameniongoza kufanya nini? Jambo hili. Lakini je, hilo jambo kilipima kwa neno la Mungu ulioni? So utakubaliana na yeye. So swali, Mungu alirukaje kwenye neno lililoandikwa akaja kwako kukwambia ufanye kitu ambacho kwanza number 1 neno la Mungu halijakubali? Haleluya. Maana kama neno la Mungu lijakubali na unakifanya, utasababisha watu wengi wakatae neno la Mungu, anza kufanya vitu tofauti wakisingizia nani kasema. Narudia. Wacha niwalete tuko mfano rahisi. Kuna injili ilikuweko miaka mingine. Sasa ikafika mahali ikasemekana injili imefika wapi?
Mwisho.
So huyu mhubiri manake hakuelewa mapenzi ya Mungu ya nini? Ya jumla. Haleluya. Maana kusimama mbele ya ulimwengu na ukasema injili imefika mwisho na Bwana amesema nifunge kanisa. So hiyo si ni mapenzi ya Mungu ya mahususi. Maana hicho kitu hakiko kwangu mimi. Sasa manake angelijua mapenzi ya Mungu ya jumla. Inasema msiache kufanya nini?
Hata mapenzi ya Mungu ya jumla inasema mwisho hautakuja mpaka neno la Mungu limefika miisho ya dunia. Yaani
Yes. Yeah. Alafu linaendelea linatilia mkazo sema msiache kukutani.
Tanika.
Lakini wewe Mungu akaja kwako mahususi. So Mungu karuka kwa mapenzi ya juu, akaja kwako mahususi kukwambia ufunge nini? So nani aliongea na nani?
Swali.
Hiyo ni swali, mimi usiseme ni shetani ni wewe.
Nimesema swali. Nimesema hiyo ndio
Mimi sijui nani kamwambia na alikaa kwenye kikao na nani na kamuelezea mambo yale.
labda atuambie hiyo ndio swali.
Maana mwisho wa mambo yale tuliona watu wamekufa wapi? Kwa hiyo naogopa kutaja tena Shakahola.
Injili ikafika mwisho.
Unajua, mimi wanaambia watu nyinyi mnasikia tu mambo ya Shakahola. Mimi nilianzia katikati kujifunza mpaka watu waelekee wapi?
Shaka.
Wengine mmenyamaza.
Watu hata si hivyo, watu ni kusikia sisi hata ni real. Wengi wetu hata ni real.
Si ndio nawaambia, yani unaambia mtu wacha kusikiza. Wewe unasema tu ufumi. Mimi sasa nikakuelezea vile mambo yameanza mpaka yamefanya nini. Lakini sasa swali unafaa uniuliza na wewe, kwa nini haukuenda kule?
Hiyo ndio swali sasa.
Sasa hilo ndio swali unafaa uniuliza, ndio sasa nianzie pale, si ndio? Mapenzi ya Mungu ya jumla. Usiruke tu na mapenzi ya Mungu ya jumla mahususi kwenye maisha yako kama mapenzi ya kwanza ya neno la Mungu yamekutupa nje. Haleluya. Haleluya.
Amen. Ola.
Sasa utasikia mtu anakuambia Mungu ameniambia kufanya nini? Mungu ameniongoza kufanya hivi. Yaani analeta mambo ya, anamaanisha Mungu ameshapokea mapenzi ya mahususi au mapenzi ya, tulisema mahususi au maalum. Haleluya.
Alisema jambo watakufa.
Je, Mungu
Hiyo ni mapenzi mahususi ya jumla ya mahususi ya
Sasa sikia. Sikia. Sikia.
Ai Mungu.
Sikia, ngoja kidogo. Sikia. Mungu unapojua mapenzi ya Mungu
Maalum ya jumla.
ya jumla, tuko pamoja. Mungu atakuja kwako kulingana namna tulisema viwango vya makeuzi, si ndio? So atasema na wewe maongozi yake ya nini? Mahususi au maalum. Sasa sikia swali. Kama Mungu anaweza akasema na wewe, kama viwango vya makeuzi kwenye nia yako havijakaa sawa, kila ambacho utafanya kitakuwa kile Mungu hajasema. Haleluya. Unajua Mungu anaweza kuja kwako akwambia ufanye kitu fulani mahususi. Lakini sasa shida inategemea utakachofanya. Kama utafanya kilicho sahihi, ni kwa sababu neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako.
Haleluya. So mnaweza kuta ndio mtu ameambiwa kufanya kitu na Mungu, lakini kwa sababu ya uchache wa neno la Mungu, uhaba wa neno la Mungu, atafanya kitu kingine tofauti na kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia afanye. Haleluya. Ujue unaweza kuta mhubiri wa Shakahola, kuna uwezekano mkubwa Mungu alimzungumzia, lakini kile Mungu alimwambia afanye sio kile alifanya nini?
Alifanya.
Alifanya. Kuna uwezekano kabisa alisikia sauti ya Mungu, alisikia, hana shaka, kwa sababu kitu ambacho alifanya mpaka na leo anasimamia kwamba ni nani alisema. So kuna uwezekano Mungu, kuna kitu Mungu alimuonyesha, kuna kitu Mungu alifanya nini? Ni kama Musa, kuna vitu alikuwa akionyeshwa. Musa anasema tengeni nyumba hapa, si ndio? Ameona kitu Nuhu kwenye roho, anajenga safina. Sasa shida ni Musa ameonyeshwa kitu na asijenge hekalu, ajenge kitu kingine nje ya hekalu, si watu watapotea? Maana kupitia hekalu la Musa watu walikuwa wajifunza nani? Kukaliwa na Mungu, kukaa ndani ya watu, kitu kama hicho. Sasa kuna uwezekano Mungu alisema kitu au alimuonyesha kitu, lakini ufahamu, makeusi ya neno la Mungu ndani yake hayakuwa sawa. Haleluya. Sasa yeye alifanya maamuzi, maana by the way boldness ambayo alikuwa nayo inadhihirisha kuna kitu aliona. Si kama mnanipata? Unajua Mungu anaweza kuja kwako mahususi akakuonyesha kitu, alafu hata tukikwambia haikai hivi, unasema no, mimi namtii Mungu, ni Mungu niliyesikia kabisa alisema. Ukweli ni nani alisema?
Mungu.
Lakini shida unachokifanya kiko sahihi? Hapana. Nataka si kama unanipata. Tunaelewana? So mtu anaweza kusema Mungu ameniongoza kufanya hili. Tuko pamoja. Mungu ameniongoza kufanya hili. So hilo ni jambo mahususi kwenye maisha yake. Haleluya. So alifanya. Lakini je, Mungu alifanya nini? Mungu alimwambia kufanya jambo hilo, ndio. Lakini je, hilo analolifanya ni sahihi? Hapana. Haleluya. Kwa sababu gani sasa? Swali, jibu. Kwa sababu hakuwa mwanafunzi wa Mungu wa kuweza kuhakiki au kuhakikisha kile Mungu alitaka afanye kimaalum au mahususi. Narudia. Ona, come on, kuwa hapa mbele tafadhali. Haya mambo yatakusaidia. Simko kwenye huduma. Unajua kuna namna Mungu atakuja kwako mahususi. Kuna kitu anataka kufanya individual. Kama utafanya kitu nje ya kile Mungu amekuonyesha ufanye, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu haujakuwa mwanafunzi wa nani? Wa Mungu, wa kuweza kuhakiki au kuhakikisha kile Mungu alitaka ufanye kimaalum au tuko pamoja?
Mahususi.
Sawa? Sawa. Mfano mwingine. Mfano mwingine. Hata leo huduma nyingi. Hata leo nini? Nataka uone kitu hapa. Hata leo huduma nyingi.
Nyingi.
Nikizungumzia huduma, nazungumzia kwa muktadha wa makanisa leo. Haleluya. Leo huduma nyingi ambazo zimetokea au zimeinuka au zimeibuka ama kuinuka, zimeinuka katika ujinga au zimeinuka kwa sababu ya kutofahamu mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla. Imekaa sawa? Tada. Imekaaje hapo? Nirudie? Nirudie. Sawa.
Nimesema hata huduma nyingi ambazo zimetokea au zimeinuka leo, zimeinuka katika
Ujinga.
au zimeinuka kwa sababu ya kutofahamu mapenzi ya Mungu yaliyo
ya jumla.
Tuko pamoja? Kwa kweli walihisi kufanya kitu fulani. Yes. Kwa kweli walihisi kufanya kitu fulani, ndio. Alihisi kufanya kitu fulani. Hiyo ni kwa kweli kabisa alihisi. Walihisi kuanzisha kazi au huduma. Yes. Nataka hapo uteke sikio kwa makini. Ndio. Mtu kwa kweli walihisi waanzishe huduma, waanzishe kazi ya Mungu. Kweli ni ndio. Haleluya. Walihisi kufanya hivyo. Hicho walichohisi kilihitaji hawa watu wawe wamejilowesha kwa mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla, ili waweze kufanya hicho kilicho mahususi katika maisha yao. Haleluya. Ndio sababu mtu anakuwa kanisani kama hivi, anafika mahali anaanza kuhisihisi kufanya huduma, anahisi kama anaweza ongoza watu, unanipata? Chenye anachohisi ni sawa. Haleluya. Lakini sasa anafika mahali wanakorofishana toko na mchungaji, mambo hayaendi vizuri. Huko kanisani anaanza kuhubiria watu wengine wawili watatu kanisani, anaambia mchungaji kuna vitu anafanya vibaya na nini. Anaelekea, ndio anahisi ana uwezo wa kupepa. Unaona? Anahisi vizuri, kuhisi ni sawa. Lakini ona njia yenye anachukua sasa. Anaangalia, anafyatua kanisa, maybe anachukua quarter ya kanisa. Anaenda kuanzisha nini? Huduma yake. Lakini mapenzi ya Mungu ya jumla inasema hivyo. Kuna mitume walifanya hivyo. Ulichohisi kilikuwa sawa. Ndio, haleluya. Ulichokifanya kiko sawa? Hapana. Haleluya. So kama angelizingatia mapenzi ya Mungu ya jumla, angefanya hivyo. Nataka upike msala. Pika mawazo yako. Ni wahubiri wangapi leo wametoka kwenye makanisa wakaanzisha huduma zao bila idhini ya pastor wao?
Wengi sana.
Wangekuwa wanajua mapenzi ya Mungu ya jumla, wangefanya hivyo? Angerudi kufanya nini? Kukaa. Haleluya. Mpaka hata Mungu anapozungumza, kuna namna Mungu atazungumza na mchungaji anakuongoza. Haleluya. Kuna wakati atakuwekelea mikono akwambie nenda sasa. Haleluya. Kwa sababu tunaona vile mitume walikuwa wanafanya. Neno linatuongoza kufanya hivyo. Usikae hapo unafika mahali kwa sababu mmekorofiana alafu unaenda unaanzisha. Rudi kwenye neno la Mungu. Linasemaje? Haleluya. Mapenzi ya Mungu mahususi yako, lakini inategemeana na mapenzi ya Mungu ya juu. Namna ambavyo umeyapokea, hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu yakija mahususi, utafuata the right way, the right path. Haleluya. Haleluya. Nipeni tutaka ngapi? Mbili peke yake. Nimalizie mahali hapa alafu tusimame. So mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla ni kwa ajili ya kila muamini. Mungu hawezi ambia kila muamini aende afungue kanisa. Sawa? Ati Mungu anakaa anasema sasa hapa ni kila mtu atoke hapa aende afungue kanisa. Alafu mchungaji atabaki na nani? Mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla ni kwa ajili ya kila muamini. Sawa? Sawa. Sasa Mungu hawezi ruka tu aseme kila mtu aende aanzishe nini? Haleluya. Mapenzi ya Mungu mahususi sio kwa ajili ya, nimesema mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla ni kwa ajili ya kila muamini. Mapenzi ya Mungu mahususi sio kwa ajili ya, sio kwa ajili mapenzi ya acha niseme mapenzi ya Mungu mahususi sio kwa ajili ya muamini, kwa sababu tayari ana mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla. Mapenzi ya nini?
Mapenzi ya Mungu mahususi sio kwa ajili ya muamini, kwa sababu tayari ana mapenzi ya Mungu yaliyo ya jumla. Haleluya. Ndawapa tu mfano. Mfano. Laana au kiambasa cha Torati kilichokuwa kati yetu na kilichokuwa kati yetu na Waisraeli, naelewa, kiliondolewa, si ndivyo? Hivyo ukisikia mtu anasema Mungu ameniambia atanilaani, Mungu ameniambia atanipika juu sijalipa zaka, unajua huyo mtu hajasikia toka kwa Mungu, isipokuwa alikuwa anafanya nini? Anahisi condemnation ndani yake. Haleluya. Nani alisema hapa mambo ya kujihukumu? Yes. Mtu anahisi condemnation alafu anaibuka anasema Mungu amesema atanilaani kwa sababu sijafanya nini? Sijafanya kitu fulani. Haleluya. Anahisi condemnation ndani yake. Ama anahisi condemnation kwa jambo alilofanya.
Ndio.
Iko hivi. Nirudie wapi?
Hiyo mfano.
Mfano, laana au kiambasa cha Torati kilichokuwa kati yetu kiliondolewa. Hivyo ukisikia mtu anasema Mungu ameniambia atanilaani ama atanipika juu sijalipa aidha fungu la 10. Haleluya. Unajua hiyo nini, huyo mtu hajasikia toka wapi? Kwa Mungu. Tuko pamoja? Isipokuwa alikuwa anahisi condemnation kwa jambo alilofanya. Alikuwa anahisi mashtaka katika nafsi yake. Haleluya. Sijatoa fungu la 10. Wewe mwenyewe unahisi nini? Condemnation. Ukihisi condemnation, alafu kwa sababu unahisi utaibuka na kusema Mungu amesema atafanya nini? Ndio sababu hata wahubiri wengi wanasimama wanasema usipotoa fungu la 10 Bwana amesema atawapika. Haleluya. Bwana hajasema kwa atapika watu kama hajatoa fungu la 10. Haleluya. Haleluya. Haya. Bwana amesema kwa sababu atanipika kwa sababu sijatoa fungu la 10. Unataka kujua ni condemnation? Si Bwana anakuambia atakupika. Ukitaka kujua ni condemnation, swali. Wewe amesema atakupika. Kuna watu kanisani hawatoi fungu la 10. Ameshawahi wapika? So kama atakupika atakuwa ni mbinafsi. Si ni kwa sababu hao wengine hawatoi, Mungu atakujaje tu kwako binafsi akwambia atakupika kwa sababu fanye hivi. Maana hicho hicho chenye wewe hujafanya wengine wanafanya nini? Hawafanyi bado. Sasa kama atawapiga anafaa wapige wao. Sasa hapo utajua ni nini? Ana mashtaka ndani yake. Usianze kumwambia shetani ndiye anamuongelesha. Anajihukumu. Haleluya.
Nasema ile kifungu tumesomea asubuhi. Anayependwa na Bwana, Bwana huwa anamrudi.
Yes.
So anakuambia wewe unapendwa sana. Yaani pika hao wengine.
Unajua ukiota, ukiipa, ukifanya makosa kwa huku duniani, ukahisi condemnation, ukaenda kulala, unaweza ukaota kama unaadhibiwa. Lakini ukweli si Mungu anafanya nini?
Anakuadhibu.
Si Mungu anakuadhibu. Unajihukumu wewe. Kwa hiyo tukijua hii mambo tutajua namna kuhandle vitu kanisani. Kuna watu wanakuja, pastor, ndio nilikosea, lakini naota ndoto Mungu akinitaabisha sana. Muondoe dada kwa kujihisi hukumu, condemnation ndani yake, mweke kwa namna Mungu anavyomuona yeye. Hicho kitu kinakatika. Haleluya. Hataona tofauti. Lakini ataishi hivyo kwa sababu yeye anajiona kwamba alichokifanya.
Wakati fulani huko nyuma tukiwa bado sijaokoka.
Yes.
So nilikuwa nimefanya makosa.
Sasa hiyo siku nilisumbuka, hata ndoto nilikuwa naota, yani ni kama sina amani. But after kuamka nikatubu tu ile ya kutubu. So unajua ukitubu kuna venye unajisikia yako, at least nimetubu, nimemalizana na hiyo kitu. Sasa hata kurudi kulala nilalako at least.
Ehe.
Sio na moyo mzito kama
Na siwe peke yako, ni watu tu wengi ambao walikuwa kama hawajalala hujatubu. Chenye utaona ni cha ajabu sana. Mpaka unaamuka usiku unaanza kufanya nini? Kutubu. Alafu ukirudi kulala. Umeshaiona, unajua unaweza fanya makosa uenda ulala alafu uende unanyongwa na mapepo. Alafu unakimbishwa usiku unalia. Alafu ukiamka unaanza kufanya, unakumbuka chenye ulifanya jana. Alafu unaanza kufanya nini? Unasema Bwana ananiadhibu kwa sababu ya kile nilifanya sikutubu. Alafu unatubu, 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 unatubu. Ukienda kulala unasikiaje? So shida yako iko wapi? Mtu kama huyo shida iko wapi?
Nafsi nia yake.
Kwenye nia yake. So anafaa tili na nini? So wewe ukitaka kumsaidia unafaa umsaidie wapi? Jipigia makofi. Ya, geuza nia, jipigia makofi. Nafikiri tumemalizia pale kwa leo.